I saw some comments like some people were saying like so nitaenda nyumbani. So niko sahii Nairobi na sahii kuna baridi. Sahii kuna baridi mingi sana. But I think I have some few days from now, then I'll go back. Welcome once again to African Gulf Adventure. My name is Ricksam. So guys, in my previous video nilikuwa nimewaambia kwamba nilitoka Gulf nikafika Kenya, sikuenda nyumbani, nikakaa Nairobi. I think that video ilikuwa na some misunderstanding because niliwaelezea sababu yenye ilifanya sikuenda nyumbani, but there's some people maybe hawakuelewa vizuri sababu yenye ilifanya sikuenda nyumbani. So nilikuwa nimewaambia some of my family members wako huku Nairobi. So singetoka Gulf nifike Kenya then niende nyumbani direct. Lazima ningekaa na wao kwanza, niongee na wao, after that ndio niende nyumbani. So hiyo nilifanya kwanza, sikuenda nyumbani. Another thing, nilikuwa na some reasons, nilikuwa some issues nilikuwa nataka kufix kwanza, nimalizane nazo kabisa, after that ndio niende nyumbani. So my brothers and sisters wote wako huku Nairobi. It's only my mom peke yake ndiye ako nyumbani. So but nilikuwa nishaongea na yeye, nikamuelezea, nikamwambia sitaenda nyumbani direct, nitakaa nao kwanza nimalizane na shughuli zenye niko nazo, after that ndio niende nyumbani. So nilishaongea na yeye na nitaenda nyumbani, niko na kwetu, si eti nimekataa kwenda nyumbani. There's some people will feel like ni kama nilikataa kwenda nyumbani ama nimekataa kuona wazazi ama nimekataa kuonana na ndugu zangu. Hapana, sijakataa, nishaona na ndugu zangu wote, but it's only my mom sijaonana na yeye, na nilikuwa nishaongea na yeye. So nitaenda nyumbani na niliwaambia kwamba nitafanya vlog nikienda nyumbani. Like nikienda nyumbani nitafanya vlog nikienda hiyo time na travel kwenda nyumbani. Very soon I go back home. Tena nione mzazi wangu. Unajua ni vizuri kuona mzazi. Na ukitoka mahali, ndio maana nilisema ukitoka mahali ni vizuri unaenda unaona familia yako. You see your brothers and sisters, ujue wanaendelea aje, wana like maisha gani wenye wanaishi, alafu uone wazazi wako pia, ujue vile wanaendelea. Si vizuri kuja kujifungia manini na nini. So mimi sijajifungia ama sijajitenganisha na familia yangu eti sitaki kuonana nao, hapana. Wako huku Nairobi. Hiyo ndio kitu yenye watu hawakuelewa. My brothers and sisters wako huku Nairobi. My mom ndio yeye peke yake wako nyumbani. I saw some comments like some people were saying like eti ukitoka mahali then ujifiche, utaki like unajitenganisha, utaki kuona ndugu zako, utaki kuona familia yako, inaleta chuki. By the ni ukweli. Like sasa kama mimi nimekaa for more than 2 years and then nikuja hapa nijifiche niseme kwamba sitaki kuonana na familia yangu, unaona? So hiyo inaleta chuki. Ama like utaki kwenda nyumbani kuona wazazi. Pia wazazi like ni vizuri unaona familia yako, unaona wazazi wako, unajua wanaishi aje. So mimi sijajitenganisha, mimi sijajificha kwamba eti sitaki kuona ndugu zangu ama nani na nani, hapana. It's only like I have my own reasons zenye zinafanya siendi nyumbani saa hii. Niko na sababu zenye zimenifanya nakaa huku Nairobi. After that, because for me like mi nataka nijipange. Nasema kwamba saa hii nataka kufanya hiki, kesho nataka nifanye hivi na hivi na hivi, hiyo siku nyingine pia nataka nifanye hivi na hivi na hivi. At least nikuwe na mpangilio, si eti nitoke mahali nakimbia tu, sijui naenda wapi, sijui nafanya nini hivyo. So for me niliambia mama, nilikaa chini na mama nikamwambia kwamba yaani nilimpigia simu nikamwambia kwamba mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi, akaniambia ni sawa, tukakubaliana na yeye. So yeye alikubali, ndio maana anakaa huko. Angekataa ningeenda nyumbani muone. So mimi nilimuelezea nataka nifanye hivi na hivi na hivi, akaniambia ni sawa, wewe maliza kwanza, after that ndio kuje nyumbani, kuje kutuona. So nitaenda nyumbani, tena nione familia yangu. Sijajificha. There's some people walikuwa wanasema kwamba nimejificha, sitaki kuonana na ndugu zangu nini. Hapana, sijajificha. Nishaonana na wao. Mzazi wangu ndio peke yake, mama peke yake ndio sijaonana na yeye, but nitaenda nyumbani nionane na yeye. Because nimekaa for 2 years, more than 2 years nimekaa nje, sijaonana na yeye. So ni vizuri niende nyumbani nikamuone. Pia yeye amenimiss, I know. Hata mimi nimemiss sana. 2 years ni miaka mingi sana. So nitaenda nyumbani guys. Sijakataa kwenda nyumbani. Hiyo ndio nataka niwaambie, sijakataa kwamba sitaki kwenda nyumbani, nitaenda nyumbani. Ni ile tu mtu anajipanga, hata ni kama wewe. Ukitoka mahali ama ukitaka kufanya like kuna kitu unataka kufanya. So huwezi anza kwenda mahali kama hujamaliza na shughuli yako. So pia mimi ni hivyo. Ni kama pia mimi nataka nimalizane na shughuli zangu kwanza, after that ndio niende nyumbani, because at this time Najua si mzazi atakupanga. Saa hii ni wewe peke yako unajipanga. So huwezi kaa chini kwamba useme unangojea ndugu zako wakupange ama unangojea mzazi wako akupange. Saa hii ushatembea, umejua mengi. So vitu zingine unafaa kujipanga wewe mwenyewe. So usingojee kwamba maybe ndugu yako unangojea ndugu yako akupange. Ushatoka huko, ushafika hapa. So pia unafaa kujipanga tena, ujue what's your next move. Usikae chini ukisema kwamba brother yangu atanipanga. Because hata yeye anakaa akijua kwamba wewe ni mtu mkubwa, unajua chenye unafanya. So mtu hawezi kutoka, like mtu ako na shughuli zake, so huwezi expect kwamba atakupanga. So ni vizuri unajipanga wewe mwenyewe. So for me that's why sijaenda nyumbani, but nitaenda nyumbani. Niko na kwetu, niko na wazazi, niko na ndugu zangu, niko na sister zangu, niko na brother zangu wote, niko na marafiki, niko na even hata relatives, niko na my cousins all wao wote. So nitaenda nyumbani niwaone. Sijakataa kwenda nyumbani, nitaenda nyumbani. So I think nimeelezea sababu yenye inafanya nikaa huku. So for those people wenye nilikuwa nauliza maswali kwamba hutaki nini, hutaki kwenda nyumbani kwa nani na nini, I think nimewajibu. Because si vizuri, unaona ukifanya kitu na ukiona inaleta misunderstanding, it's better unaelezea watu wanaelewa. So for me, I think nimewaelezea sababu inafanya nakaa na Nairobi huku, sijaenda nyumbani mpaka saa hii. Yeah. So stay tuned until next time. Bye bye. Na kama huja subscribe, please consider subscribing. Turn on the notification bell so that once in the upload new video utakuwa unaipata mapema sana. Yeah.